Tumempoteza mkuu na tulikaa kimya. Sasa huu ndo wakati wa kufanya jambo letu. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Ah, samani mkuu, ni wakati wa kufanya nini? Mbona mimi sijaelewa?
Ukiona kitu uelewi, ni bora ukakausha. Huenda kikuhusu kabisa.
Ah, hapo nimekuelewa.
Sasa basi, huu ni wakati wa kwenda kulipiza kisasi. Ni wakati wa kwenda kumrudisha mama mkuu. Siku zote wanasema damu ulipo kwa damu. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Samani, mama mkuu wetu ni marehemu, kwani anaweza kurudi?
Ndio anaweza. Kwa sisi tunaweza kufanya hilo jambo. Alafu pia, kwani umesahau mimi nimeteuliwa kwa nguvu zote za giza.
Mkuu, anaweza kurudi vipi?
Ndio anaweza. Lakini atarudi endapo tukipata nafsi tatu ndio zinaweza kumrudisha. Na mtu yoyote akiweza kuleta nafsi mojawapo basi atapandishwa daraja. Mmenielewa hapo?
Ndio mkuu.
Sasa kama tumeelewana, mnaweza pia mkaenda.
Mkuu, samani, vipi kuhusiana na mdogo wangu? Bado hujampata?
Bado sijampata na sijajua alipo, ila nikijua nitakwambia.
Sawa mkuu.
Mnaweza mkaondoka. Wewe mbona bado hujaondoka?
Mimi najua Chituntu alipo.
Yuko wapi?
Yupo nyumbani kwetu na kakaangu ndo anamwangalia.
Oh, basi sawa. Nahitaji nguo yake yoyote ile na uniletee.
Sawa.
Basi unaweza ukaenda.
My love.
Hivyo mwanaume una shida gani? Sio nakuuliza una shida gani kwenye ubongo wako wewe?
Muabatin Vero, nakupenda Vero. Hujui jinsi gani ninavyokupenda mimi, ndio maana kila siku najisumbua kuja hapa kwako.
Kama ungekuwa kweli unanipenda ungenisikiliza na usingekanyaga hapa, kwa sababu unanitia kichefu chefu, yani unanikera. Sitamani hata kukuona kwenye macho yangu. Toka bwana we.
Kwa hiyo mimi najisumbua kuja kwako kila siku, kujitimua timua kama hivi.
Toka. Unauliza nini?
Sasa sikia nikwambie kitu. Wewe kuna kitu nalingia, si ndio? Huyo unalolingia wewe bwana wako unamlingia huyo. Sawa? Nitamshona yeye, nitakushona na wewe hapo. Wote mimi nitawashona, afu nitawaonyesha. Hauwezi ukanitesa mimi ndani ya moyo wangu ukaniumiza kiasi hiki. Mimi nakupenda na tulikuwa kwenye mapenzi vizuri tu, ghafla umenisaliti. Mimi nitawaonyesha.
Tushone, ukimaliza utufume. Ukimaliza hapo, toka kabisa kwenye dunia, ikiwezekana kufa, hata ukifa usikuzike, hata hapa sijui kupeleke huko Neptune. Toka bwana we.
Jeuri eh? Kiburi eh? Sasa tuonyeshana kati ya mimi na nyinyi. Nani mwamba? Nani mwamba?
Toka hivi sijui uelewi wewe. Hamna hata jiwe. Nikwambia toka hivi umeelewa? Ila mimi wanaume mwingine yani ving'ang'anizi utafikiri sijui ni bablishi inayochemshwa kwenye moto.
Sasa hii dharau. Hii dharau. Sasa mtashika adabu yenu. Wewe na bwana wako anakutia jeuri, mtashika adabu yenu. Hamjui mimi nimeenda kusomea nini? Najua nilichosomea mimi. Najua nilichosomea sasa hivi. Nitakuonyesha, ngoja.
Mbona umerudi kinyonge? Haujafanikisha?
Hapana. Kufanikisha nimefanikisha. Ila yani nimekiona kifo changu hivi hivi.
Umeona kifo chako? Umeona kifo chako kivipi yani?
Unajua kwa maelezo nakaa nakwambia lakini ukashindwa kunielewa. Ila si unakumbuka yule mtoto ambaye nilikuonyesha kwa ndo amehusika kumuua mtoto wako?
Namkumbuka ndio.
Basi nimekutana naye. Tena nimekutana naye akiwa na hasira sana. Amenitisha, yani kuna maneno ambayo kaongea pale. Yani kwa kifupi ametangaza vita. Kuanzia sasa hivi jambo lolote baya linaweza likanikuta mimi, likakukuta wewe ama mtoto. Kwa tujiandae kabisa kupokea kitu chochote kile. Yani sasa yani nashindwa kuelewa nafanya kitu gani au nifanye nini yani. Kwa sababu mimi sasa hivi vitu vyenyewe nishavichoma vyote. Sina kitu chochote kile. Yani sasa niko mweupe mweupe mweupe.
Sasa Romi, itakuwaje sasa? Maana hata vitu vyenyewe tayari ushavichoma. Sasa unafikiri tutafanya kitu gani?
Yani hata mimi hapa naona sijui nafanya kitu gani. Yani ndio maana naona sipo sawa. Nimerudi hapa nimekaa kina mawazo. Yani kwa sababu pale tumekaa kaongea vitu vingi vingi, wanataka kulipiza kisasi, umefanya wewe mjanja, sasa nitakuonyesha. Ile kaondoka tu. Namwangalia naangalia huko, najiona nimekufa. Hata sijui nafanya kitu gani.
Wewe mwenyewe ndio uliona kama unachokifanya kipo sawa kweli? Umeamua kufanya maamuzi mapema sana ya kuchoma mikoba. Na unajua fika kwamba hii ni vita kubwa. Kwa jinsi vitu ambavyo umevifanya wewe, unahisi watakuacha tu hivi hivi au watatuacha sisi hivi hivi? Tunatoka kwenye vita tunaingia kwenye vita, Romi. Sasa tunafanyeje?
Hata mimi sijui. Bado sijui.
Sasa wewe hujui na mimi sijui tunafanyeje sasa.
Mapenzi yana umeza moyo, mapenzi yanachanganya akili yangu, mapenzi yamenifanya poyoyo, mapenzi yamevunja amani yangu. Kile kombe chetu cha dhahabu kiko wapi?
Maajabu, sistajabu ya Musa.
Ulichoninyweshea juisi ya penzi la
Vipi tena we baba mtu mzima unataka kujinyonga midevu yote hiyo? Ah, taratibu. Sawa, maisha magumu lakini sio kiivo. Ah, wewe ujitoe hai na sisi watoto wadogo tufanyaje? Midevu ilivyokusimama hivyo unataka kujitoa uhai.
Wewe kunyonga. Wewe kujinyonga kwangu kuna kuhusu nini?
Lazima kunihusu kwa sababu binadamu mwenzangu. Unkopongedele sawa, lakini wewe binadamu mwenzangu.
Kijana, acha kufuatilia maisha ya watu. Haya maisha yangu sio ya kwako. Najinyonga mimi sio wewe.
Lakini mimi siwezi kupita tena mwana mtu ataka kujinyonga nisifike pale ajinyonge nikuone.
Wewe umetumwa. Nakwambia umetumwa. Sasa kujinyonga nimejinyonga mimi. Wewe ni ndugu yangu.
Unafikiri kujiua mchezo? Mbona umeweka kamba pembeni?
Wewe kuna kitu unanitafuta. Unajua unavyojisikia? Unajua maumivu niliyopitia mimi? Unajua moyo wangu unavyojisikia wewe? Kwa nini umeniingilia sasa kwenye maamuzi yangu? Kwa nini umenikatisha nilichokuwa nafanya? Kwa nini?
Pote.
Kuu, hii hapa nguo ya Chituntu kama ulivyoniagiza.
Blood for money. Sacrifice. Blood for money. Sacrifice.
Kakaangu, jaribu kuwa mwelewa basi. Mtu akikwambia hakutaki na kushangaa unavyokuwa mbishi kiasi hicho.
Tatizo sio kukuelewa Naomi. Tatizo ukweli hujifichi. Mimi nakupenda kweli. Usione nakusumbua Naomi, kwa sababu kinachonipelekea mimi nikusumbue wewe ni moyo wangu. Nakupenda.
Jaribu kushikilia moyo wako, utakupeleka pabaya, sawa?
Sidhani hata kama nikiushikilia moyo wangu nitaweza. Nakupenda kweli. Jaribu kunielewa tu.
Hivi mtoto anachukuliaje? Zile kaka naoa, kaka oa. Kumbe ataka nipishe nyumbani ile kana vibwana vyake. Sasa leo ndege kana satunduni. Itafahamika kama na mnyo supu au na mkanga. Haiwezekani zizao. Yaani alimchelimisha ndo atamchelimua. Na ataniambia nini kilicho mtu akanga manyoya. Hizi salamu. Naomi! We Naomi! Nne kaenda wapi Chitundu? Chitundu! Naomi! We Naomi! Chitundu! Ina maana umefanya upumbavu wao, wote wamemuondoke, si ndio? Une Chitundu kaenda wapi? Huko nilipotoka nimepagawa. Une anazidi kunichanganya. Yaani binadamu bwana, umempa mtu msaada akapata weni kidogo kaona aondoke. Ah, sawa.
Mapenzi yana umeza moyo, mapenzi yanachanganya akili yangu, mapenzi yame nifanya
Mafoto.
Chitundu.
poyoyo, mapenzi yameunja amani yangu.
Ni wewe mamangu.
Ndiyo, ni mimi.
Kile kombe chetu cha dhahabu kiko wapi?
Sacrifice. Blood for money. Sacrifice. Blood for money.
Zitundu. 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 Zitundu mama, tumekukutania mwanangu. Ndio kwanza nimekuona Zitundu. Zitundu. Zitundu mwanangu.